Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu maajabu ya udongo kiimani. Udongo ni kitu ambacho siku zote huwa tunatumia katika mambo tofauti tofauti kama kilimo, shughuli za ujenzi, kuweka miundombinu na vitu ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia udongo kiimani una uwezo mkubwa sana kutumika katika masuala tofauti tofauti, kuweza kutekeleza jambo ama mambo tofauti tofauti, kwani udongo hushikilia maisha ya viumbe hai na hutoa nafasi ya uhai ama kuishi. Kwa zaidi ya asilimia 97 ya viumbe waishio duniani, basi makazi yao makubwa yapo ardhini, kwani pasipo kuwepo kwa udongo kuna baadhi ya mambo hayatokuwepo na kuendelea kufanya kazi kama jinsi inavyotakiwa, mfano kama kuzalisha vyakula vya viumbe hai mbalimbali, huku vingine vikiwa ni asili na vingine vikiwa ni vya kupandwa na mwanadamu mwenyewe au katika mazingira ya mfumo fulani, basi kuna jamii ya viumbe hai wakaweza kujitokeza katika udongo. Lakini pia udongo ndiyo chanzo cha mwanadamu. Hii ina maana ya kwamba kiimani inaaminika kwamba mwanadamu aliweza kutengenezwa kwa mfano wa Mungu, lakini asili yake ni udongo ambao umetoka ardhini, na baada ya kifo basi udongo hutumika kama maficho ya miili ya viumbe hai mbalimbali akiwemo na mwanadamu. Ingawa siku zote kuna swali ambalo najiuliza, kama mwanadamu kaumbwa kutoka katika udongo, na je, viumbe hai wengine mfano kama wanyama, wao watakuwa wametokana na nini? Lakini pia udongo hulia pale ambapo haki inakosekana. Hulia pale ambapo haki inakosekana, na hii ina maana ya kwamba kama utazulumu ama kuchukua sehemu ya ardhi ambayo siyo ya kwako, ama tunasema ni mali ya unyang'anyi, basi kuna uwezekano mkubwa sana ikaweza kuleta matatizo hapo baadaye. Mfano kama kuitumia katika shughuli za kilimo, lakini pia isiweze kuzalisha kitu ama isiweze kuonyesha matumaini yoyote ya kupatikana kwa mazao. Au kama kuna mtu ambaye alifanyiwa unyama juu ya ardhi, yani alitolewa uhai na damu yake ikaenda ardhini kwa lengo la kuidhulumu nafsi yake ama kumuua pasipo sababu na makosa yoyote, basi kuna uwezekano mkubwa sana hilo eneo likaandamwa na mambo ya kimazingara ama kitu kutokubali kuota hilo eneo, na hii ni katika hali ya kuitafuta haki ya mtu ambaye amepotea juu ya ardhi hiyo ama juu ya udongo. Mfano mzuri ni sehemu ambazo kwa asilimia kubwa mwizi anapokuwa ameuawa juu ya ardhi na watu tofauti tofauti wasiokuwa na hatia naye ama hajawakosea, basi hilo eneo hubadilika na kutoota majani ama kutokubali kitu cha aina yoyote ile kuweza kuota mazingira hayo ambapo tukio limefanyika ama unyama huo alitendewa. Hivyo udongo hugoma kabisa kuweza kutoa ama kupokea kitu chochote pale ambapo dhulma ama haki ya mtu ambaye kadhulumiwa uhai ama unyang'anyi na watu ambao hawana hatia naye. Pia ardhi ama udongo hubeba laana ambayo hudumu miaka na miaka, karne na karne, na huenda vizazi kwa vizazi. Udongo ndio kitu cha pekee ambacho kina nguvu ya kuweza kurithisha laana kutoka kwa kizazi kimoja na kingine kwa matukio maovu ambayo yalifanyika miaka na miaka. Hivyo udongo huweza kugoma kabisa kufanya jambo fulani kama kuna jambo ambalo halikuwa sawa maeneo hayo. Mfano mzuri ni sehemu ya udongo wa Sodoma na Gomora, sehemu ambayo kulikuwa na madhambi mengi sana. Wanadamu waliweza kumgeuka Mungu na kufanya vitu ambavyo ni chukizo kwake. Hivyo alikilaani kile kizazi, na mpaka leo hii eneo hilo la ardhi ni miaka na miaka, karne na karne, hakuna kitu ambacho kinaweza kuishi ama kustahimili, kwa sababu ardhi hiyo imegeuka kuwa majivu yote. Lakini pia hutumika kama tiba ya mambo tofauti tofauti. Moja ya kitu ambacho ardhi ina uwezo wa kutibu ama udongo ni kwamba kama kuna mtu ana matatizo ya kiafya ambayo hutokana na kubadilisha mazingira ama tunasema hali ya hewa, labda mkoa fulani na mkoa fulani alikotoka alikuwepo vizuri, lakini anapohamia mkoa mwingine basi anabadilika, anaweza akawa anaugua ama kuna vitu ambavyo vinamuandama anapokuwa katika mazingira ya hali ya hewa nyingine. Basi njia rahisi ya kuweza kutatua tatizo kama hilo ni kuchukua udongo wa sehemu ambayo anakuwa katoka na kuchukua tena udongo mwingine wa sehemu ambayo anakwenda na kumchanganyishia vyote kwa pamoja, katika maji kisha anywe. Hii itamsaidia sana kumrejeshea hali yake ya kawaida au kumtengenezea mazingira ya kawaida pindi ambapo anakwenda kuishi katika mazingira ya hali ya hewa nyingine. Napo haimaanishi utumie udongo mwingi sana, unaweza ukawa ni kidogo sana ukachanganya katika maji, kisha mtu ambaye ana tatizo kama hilo akaweza kutumia. Hii itamhakikishia kuwa katika hali ya usalama zaidi pindi ambapo anabadilisha hali ya hewa ya sehemu moja na sehemu nyingine. Pia udongo una uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu za kiimani miaka na miaka, huku nguvu hizo za kiimani zikiendelea kudumu maeneo hayo juu ya udongo ambapo tukio fulani limeweza kufanyika ama jambo fulani limeweza kufanyika. Mfano mzuri ni sehemu ambayo mwana wa Mungu Yesu Kristo alipotwaliwa ama alipopaa kwenda juu mbinguni, ile sehemu ya udongo ambapo alikanyaga wakati wa kupaa ama kutwaliwa miaka na miaka hadi sasa, hiyo sehemu inakuwa kama inapumua, ama tunasema ni sehemu ambayo kuna nguvu kubwa ambayo imebaki mpaka leo hii. Hiyo sehemu inacheza cheza kama vile tumbo la mtu ambaye anapumua kwa kasi. Lakini pia kuna sehemu ambazo alikanyaga mpaka leo hii miaka na miaka, unyayo wake wa kiatu chake mpaka leo hii umebakia, na maeneo mengi ambapo shughuli za kiimani tofauti tofauti hufanyika, basi kuna kumbukumbu za kiimani ambazo hubakia na kudumu miaka na miaka. Lakini pia udongo hutumika katika masuala mazima ya viapo. Udongo ni moja kati ya kitu ambacho hutunza ushahidi wa miaka na miaka na kwa muda mrefu sana. Kutokana na utofauti wa udongo wa sehemu moja na nyingine, wazee wa hapo zamani ama wazee wa zamani walipokuwa wakikabidhiana ardhi ya sehemu fulani, basi walipenda kula viapo kwa njia ya kuchukua sehemu ya udongo wa sehemu husika na kwenda kuitunza, ili kama kutatokea na jambo la utofauti litakaloenda kinyume na kiapo ambacho wamekubaliana nacho, basi sehemu hiyo ya udongo ambayo wamechukua na kwenda kuutunza uwe kama ushahidi ama kielelezo maalum kwamba hiyo ardhi ni sehemu ya mali yake ambayo waliingia makubaliano na mtu huyo. Mfano mzuri ni pale ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanganyika pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume walipokula viapo vya kuunganisha nchi hizi mbili na kuwa nchi moja kwa kuchukua sehemu za udongo na kuzichanganya kwa pamoja, huku wakila viapo maalum ambavyo vitaashiria sehemu ya muungano, na jina la Tanganyika pamoja na la Zanzibar likaweza kuunganikana pamoja na kutengeneza jina Tanzania. Zanzibar hujulikana kama Tanzania visiwani na Tanzania hujulikana kama Tanzania bara. Asante sana kwa kuwa nami. Usisahau kubinya subscribe button chini ya video yako.